Karibu wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu hii leo siku ya Jumapili tarehe 24 mwezi ni wa Agasti mwaka 2025. Kanda hii imekuwa sponsored, imeweza kuthaminiwa naye Patrick Wangari kutoka Marekani. Hata wewe unaweza ukasponsor kanda kupitia kwa nambari ambayo nitaichezesha kwenye skrini yako. Karibu tusonge mbele. Kulingana na habari mbichi ambazo niko nazo, pamekuwepo na mipango upande wa Ikulu, na mipango hii inaendeshwa naye Rais William Samoei Arap Ruto ili kumbadilisha kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, aweze kumuondoa the one and only Kimani Ichungwa, aweze kuleta kiongozi wa walio wengi mwingine. There has been political plans that has been drafted in the State House to replace Kimani Ichungwa as the majority leader. Je, ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kusababisha sasa Rais Ruto anataka kuja kumbadilisha Kimani Ichungwa? Mnajua kweli Kimani Ichungwa ndiye aliweza kuchangia mpaka kuondolewa kwake mamlakani Rigathi Gachagua. So kuna mipango ya kumbadilisha Kimani Ichungwa. Sasa hivi ametumika mpaka ameweza kuonekana kuwa sasa yeye ni ganda la mua ambalo halina umuhimu wowote. Ukishatafuna mua huwa unameza ile sukari ya mua kisha unatupa ganda la nini? La mua. So Kimani Ichungwa ametumika, sasa ni wakati wake wa kutemwa. Je, ni kipi hichi ambacho kimemsababisha William Ruto anataka kuweza kumbadilisha Kimani Ichungwa? Kama wewe ni mgeni katika hichi kituo chetu nambari 1 cha Kiswahili kuweza kukueleza siasa katika taifa letu la Kenya, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Hiyo ndio sapoti kubwa sana ambayo unaweza ukapea kituo hichi kiendelee kupanuka. So sababu nambari ya kwanza ni kuhusiana na madai ambayo Kimani Ichungwa aliweza kuyatoa hivi majuzi, ambayo yameweza kumkasirisha kiongozi wa taifa ambaye ni William Samoei Arap Ruto, kwamba hata kana kwamba wanaimba wananchi waweze kumchagua William Ruto kwa duru ya pili, two term, bila ya maendeleo kutoka kwa hii serikali watakuwa wanafanya kazi ya bure. Na kusema ukweli, tangia William Ruto alipoweza kuingia mamlakani, hamna kazi ambayo ameweza kuifanya ambayo inaonekana. Kama angekuwa amefanya kazi ambayo inaonekana, mfano angekuwa ameteremsha ushuru, angekuwa ameteremsha gharama ya maisha, angekuwa ameteremsha bei za vyakula mbalimbali, bei ya petroli pamoja na mambo mengine. Kama angekuwa amefanya kazi, wananchi moso vijana hawangekuwa wanalalamika, hawangekuwa wanaimba Ruto one term. Kama angekuwa amefanya kazi, vijana wangekuwa wamepewa ajira ambaye aliweza kuahidi. Kama angekuwa anafanya kazi, yale mambo ambayo aliweza kuahidi wananchi kipindi cha kampeni, kama vile kupunguza masuala ya mauaji, kupunguza masuala ya utekaji nyara, yangekuwa yameisha. Sasa Kimani Ichungwa anawaambia wananchi hivi, hata kana kwamba wanaimba kwamba wananchi waweze kumchagua William Ruto kwa duru ya pili, bila ya kutenda kazi kwa hii serikali, itakuwa wanafanya kazi ya bure. Na maneno haya yanasemekana kwamba yameweza kumkasirisha kiongozi wa taifa, na ndiposa anataka kuweza kumbadilisha kama kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa. Ametumika na sasa ni wakati wa kutemwa.
Even two-term without a credible development plan is empty sloganeering.
Sababu nambari 2 ambayo imemfanya William Ruto kuweza kufikiri kumbadilisha Kimani Ichung'wah kama kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa ni kutokana na kwamba hivi majuzi bunge la kitaifa liliweza kuangusha mswada muhimu kwa hii serikali, mswada wa Electronic Government Procurement System, mswada ambao serikali ilikuwa imeweza kusponsor, ilikuwa imeweza kufund mswada huu na shilingi milioni 700. Na kulingana na serikali ilikuwa imeeleza kwamba endapo mswada huu ungepitishwa katika bunge la kitaifa, ungeweza kuzima mianya ya ufisadi. Serikali inasema kwamba kuna ufisadi ambao unatokea kipindi ambapo serikali maybe inaagiza bidhaa kupitia kwa njia ya manual. So walikuwa wanataka kuweza kuhamia upande wa dijitali. Kama ni kuweza kufanya vitu vya serikali wanafanya through mambo ya electronics. So huo mswada ukaweza kuangushwa hivi majuzi kipindi ambapo wabunge walikuwa wamekasirika sana. Hichi kipindi ambacho wabunge waliweza kuitwa wao ni wafisadi. Na Rais Ruto. Rais Ruto ndiye aliweza kuwaita wao ni wafisadi kutokana na kwamba kuna wale ambao waliweza kumuomba shilingi milioni 10 ndiposa waweze kupitisha mswada au miswada katika bunge la kitaifa. Sasa baada ya wabunge kuweza kuitwa kwamba wao ni wafisadi, wakakasirika, wakaangusha huu mswada na Kimani Ichung'wah alikuwa miongoni mwao. Sasa serikali ya William Ruto ikiongozwa na William Ruto wamekasirika, wamefura kwamba Kimani Ichung'wah ameshindwa kumobilize ama alishindwa kumobilize wabunge kupitisha huu mswada, kwa sababu huu ni mswada wa kwanza kabisa wa William Ruto kuweza kuangushwa katika bunge la kitaifa. Kimani Ichung'wah amekuwa akimobilize wabunge, wanapitisha miswada ya William Ruto. So mswada wa William Ruto ambao umeweza kuangushwa ni ishara kwamba Kimani Ichung'wah ameweza kuzembea kazini, na ndio maana wanataka kuweza kumubadilisha. Namba 3, hivi majuzi kipindi ambapo Rais Ruto aliweza kuondoka hapa nchini Kenya akaelekea upande wa Japan, aliweza kuagwa, yani kwa heri, aliweza kupewa kwa heri naye mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki, naibu wa rais. Ile siku ndio wabunge walikuwa wamekasirika. Kimani Ichung'wah was nowhere to be seen ili kuweza kumsindikiza Rais Ruto kuelekea kwa uwanja wa ndege. Yeye kama kiongozi ambaye ameweza kupewa cheo katika hii serikali ya Kenya Kwanza, weza kumpea rais wa taifa kwa heri ya kuonana na amtakie safari njema mahala ambapo anaenda upande wa Japan. Na vile vile inasemekana kwamba kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa anarejea, Kimani Ichung'wah hakuonekana. Imekuwa ni mtindo wa Kimani Ichung'wah hivi karibuni kuweza kukosekana kipindi ambapo rais anaenda nje na kurudi. So kutokana na hiyo inaitwa insubordination, yani kutotii. Kulingana na serikali inasema kwamba that is insubordination, insubordination, yani kutotii. Amepewa majukumu yeye kama kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, hataki kutii kwenda kumpea Rais William Samoei Arap Ruto kwa heri yeye kama rafiki wa serikali. Hiyo ndio imeweza kusemekana kwamba hizo ndizo sababu ambazo zimechangia Rais Ruto anatafakari kumubadilisha Kimani Ichung'wah. And let me tell you, siku ambayo William Ruto atamuondoa Kimani Ichung'wah, Kenya mzima itakuwa na sherehe, kwa sababu wananchi wengi wameweza kumchukia Kimani Ichung'wah. And in fact William Ruto atasherehekewa eneo la Mlima Kenya kwa kuweza kumuondoa Kimani Ichung'wah kama kiongozi wa walio wengi, kwa sababu Ichung'wah aliweza kutumia mamlaka yake akaleta mswada katika bunge la kitaifa kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua, na Ichung'wah alikuwa na mamlaka ya kuweza kumobilize wabunge waweze kuangusha ule mswada.
lakini ulipitishwa ukaenda katika bunge la seneti. So endapo ataondolewa mamlakani hivi, watu eneo la Mlima Kenya watapiga sherehe hata wiki mzima, na William Ruto atakuwa amepata bonga points. Hizo ndizo sababu ambazo zimeweza kufanya Bwana Kimani Ichung'wah ataweza kuondolewa kama kiongozi wa walio wengi hivi karibuni. Ukitaka kujua hilo, angalia jinsi ambavyo Aden Duale, JJ Kamotho waliweza kufanyiwa baada ya kuweza kutumika na serikali. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. Continue subscribing. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra.